Haya yamethibitishwa na Jennifer Chingwile kutoka Umoja wa Wanawake CCM mkoa wa Katavi. Amesema kuwa watoto 17 wamefanyiwa vitendo vya kikatili, huku chanzo kikubwa ikisadikika ni migogoro ya kifamilia.
Leo hii tuna ukatili wa kijinsia ambao umefanyika kwa watoto 17 ambao ni pale tu mjini, hatujaja Itenka, hatujaja sehemu zingine. Tuna watoto 17, ndani yake watoto 12 ni watoto wa kike, watoto 5 ni wa kiume. Tazama hiyo picha kwamba mtoto wa kiume anafanyiwa swala la ukatili wa kijinsia wa kulawitiwa. Tazama, anakwenda kukua huyu mtoto na ni mtoto wa kiume. Anapokwenda kukutana na watoto wenzie wa kiume anafanya kitu gani? Anapokwenda kukutana na mwanamke kwa maana ya kumuoa, hatafanya lile tendo ambalo Mwenyezi Mungu amelibariki. Tuna takwimu ya migogoro ya kifamilia 439. Yaani huu mwaka tu umeanza, mgogoro kati ya mama na baba ni 439. Tunakwenda wapi? Tunakwenda wapi? Lakini ukichunguza hiyo migogoro ni ya baba. Baba anayekwenda kuoa mwanamke mwingine bila kumtaarifu mama ndani ya nyumba.
Kwa upande wake, Fortunata Kabeja ambaye ni mwenyekiti wa UWT mkoa wa Katavi, ambaye alikuwa ni mgeni rasmi kwenye shughuli hiyo ya wanawake ambayo imefanyika katika halmashauri ya Nsimbo, kata ya Iteka A, kijiji cha Iteka A, amesema kuwa mwanamke ni miji, lakini pia lengo la kusherehekea siku ya wanawake ni kutokomeza vitendo vya kikatili.
Mji ni mwanamke, mwanamke ni nguzo ya familia. Wanawake tumeungana kwa nguvu zote, haki sawa kwa wote. Lakini vile vile lengo la siku hii pia ni kuyalaani matendo yote ya unyanyasaji. Lengo jingine ni kuhamasisha wadau mbalimbali katika kuwapatia wanawake elimu, mafunzo, ajira na misingi ya maadili. Lengo jingine ni kukumbusha jamii na wadau mbalimbali kuwezesha wanawake kupata fursa katika kushiriki shughuli mbalimbali na hasa zinazohusu maamuzi. Lengo jingine ni kudumisha usawa na amani miongoni mwa wanawake na wanaume. Lengo jingine ni kuwawezesha wanawake kiuchumi waweze kuwa na uwezo sawa na wanaume katika kuzalisha shughuli mbalimbali za kiuchumi. Lengo jingine ni kuwapa wanawake haki ya kuongezea uwezo kisheria. Lengo jingine ni kuhamasisha jamii kwa ujumla kuhusu utekelezaji wa ahadi mbalimbali za serikali. Siku hii pia inalenga katika kuelimisha jamii kuhusu kazi mbalimbali zinazofanywa na wanawake. Malengo haya yanalenga katika sekta ya kiuchumi, malengo ya kujikwamua katika unyanyasaji na kuleta usawa wa kijinsia. Iwapo wanawake wote tukaamua kutumia kauli mbiu hii kwa vitendo, basi ni dhahiri kwamba tutapunguza vitendo vya unyanyasaji na kuvikomesha, kwa maana ya kwamba kuwatendea haki wanawake kwa ujumla katika ngazi zote, kuanzia ngazi ya familia, ngazi ya kijiji, mtaa, kijiji, kata na kadhalika mpaka kitaifa.
Kauli mbiu ya kusherehekea siku ya wanawake inasema ubunifu na mabadiliko ya teknolojia chanya katika kuleta usawa wa kijinsia. Nikiripoti Sauti ya Katavi kutoka Nsimbo, mimi ni Gladness Richard wa Mpanda Radio FM.
Hakikisha unakuwa wa kwanza kulike na kushare kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, na kama bado hujasubscribe ukurasa wetu, subscribe sasa na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.